Kabisa wewe huwezi, wewe sio mkweli.
Mimi na mke miaka 17.
Una mke wa miaka 17.
Miaka 17 kwenye ndoa.
Lakini kabla ya miaka 17
Sijawahi kuwa na mwanamke mwingine.
michepuko una hakika?
Sijawahi kabisa.
Nimtaje?
Mtaje?
Nimtaje?
Mtaje?
Mwantumu unamjua yeye?
Ah, simjui kabisa.
Aha. Kwa hiyo Harmonize bwana ni ujana, vijana wa siku hizi ndio hivyo walivyo. Kwa sababu kusema kweli, na wengine wanaona kama hata sijui nisemeje tu.
Inakuumiza lakini unashindwa kusema.
Inaniumiza, lakini sasa utafanyaje kama
Hebu kitoe kile kilichokaa hapa, kwa sababu wewe ni mtu ambaye una nyota sana.
nikitoe kilichokuwa hapa?
Kilichokaa hapa ambacho kinakuumiza kwenye koo.
Subiri, nikikitoa kilichokaa hapa sitaweza kumeza hata ugali. Maana kongomero ndo limekaa hapa. Sitaweza kumeza ugali. Nikilitoa sitaweza kula tena. Kwa hiyo acha nikae hapa hapa.
Kwenye mahusiano ya Harmonize ambao unayafahamu wewe, ambao walikuwa ni mashemeji zako hapo nyuma, nani ambao ulitamani Harmonize angemuoa wewe moyo wako ungekuwa burudani kabisa, shemeji bora?
Hakuna ambaye natamani Harmonize amuoe. Kwa sababu kama ni mke wa kuweka ndani, mke wa kuweka ndani, hakuna ambaye nimewahi kutamani Harmonize amuoe. Kwa sababu wote wale ni wasumbufu. Mke bwana, mke mwema ni aliyesomeshwa. Mtume swalla sama asema fadhfar bidhati dini tarbati yadaka, mpate mwanamke anayejua dini. Ukimkosa mwanamke wa dini umepata hasara. Sasa ni nani katika wale ambao wana maadili ya kidini ya Harmonize, yani dini ya Harmonize katika hao eh? Hakuna. Mavazi yao nayaona wale, na wala watu wote wanawake wa mitandaoni wale, ukiwaambia toka mtandaoni atakwambia nipe talaka yangu. Hakuna ambaye nimetamani Harmonize aoe, hata mmoja pale.
Ushauri wako ni nini kwa Harmonize? Na ni mtoto wa Kiislamu, hata baba yake ni shehe.
Harmonize adili na mziki na ajitahidi kuwa anamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aende msikitini, sio kwenda kanisani. Maana Harmonize wanawake wanasababisha wakati mwingine anaenda kanisani, lakini msikitini sidhani kama wanaenda. Na sidhani kama amewahi kwenda msikitini Harmonize. Sije kupata hata picha, hata amejipiga snap kwamba yuko msikitini siku ya Ijumaa. Lakini unaweza ukaona picha Harmonize yuko kanisani. Kwa namshauri Harmonize adili na mziki na arejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbona mnazingua?
Kwa namsikiliza kidogo anaingia kwenye.
Aha, aha.
Arudi kwenye mziki na arudi kwenye dini.
Sio arudi, kwani arudi ameondoka? Unasema arudi kwenye mziki?
Arudi kwenye dini, aachane na kwenda kanisani, si ndio?
Subiri, arudi kwenye mziki vipi?
Yaani nilikuwa nimekosea hapo.
Aendelee na mziki.
Aendelee na mziki.
Na aache kwenda kanisani.
Ehe. Asiende kanisani na apate nafasi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu anayempa pumzi.
Sawa sawa.
Allah ndiye anayetoa pumzi, anayempa kila kitu, na hizo riziki anazozipata Allah ndiye anayempa. Anatakiwa apate nafasi ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa sawa. Hivi Ostaz Juma, kuna kitu ambacho labda pengine unakifahamu kutokana na swala la Zuchu kujiondoa WCB?
Ni furaha tu, yaani hapa niko naandaa sherehe. Tena inshallah kesho kutwa nitafanya sherehe, bunge la party kama kweli kaondoka.
Okay.
Kwa sababu kule naona kama alikuwa anapotea. Mwenyezi Mungu amsaidie tu. Kile yule mtoto ana kipaji, ana kipaji kizuri kusema kweli. Mimi Zuchu nyimbo zake mimi sisemi, sidanganyi. Kuna nyimbo nilikuwa nazisikiliza za Zuchu, natingiza kichwa peke peke yangu tu nafurahia sema mtoto anajua kuimba. Lakini sasa kutokana na sehemu aliyokuwepo, yani unajua yule mtoto mdogo anatakiwa bado aangaliwe kama mtoto mdogo. So wamemfanya mtu mzima ghafla, alafu akamuona kama anaweza kila kitu. Majukumu. Kwa hiyo ni mtu ambaye kusema kweli ni kumuonea huruma tu Zuchu na kumwombea Mwenyezi Mungu.
Pengine labda sababu hii ya yeye kuombewa ndoa inaweza ikawa sababu kuu ya yeye kutamani kujiondoa WCB, kwa sababu amefuta mpaka ile sign under WCB kwenye lebo ya, kwenye bio yake ya Instagram.
Tuombe tu isiwe ni kiki. Kama ni kweli Zuchu kafanya hivyo, mimi niko nyuma yake. Na kuanzia leo nasema nampenda Zuchu.
Inasemekana kwamba unampenda zamani na nyimbo zake unapozisikia unachezeaga chumbani, hutaki kuonekana. Na kwa nini wewe unafanya hivyo wakati mapenzi yako yako wazi kwake kwa uzuri wa muziki wake?
Anacheza, anacheza, anacheza. Hata nyumbani kwangu wa TV wanaweka YouTube naweka nyumbani kwangu wallahi. Ile sukari na nyimbo nyingi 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 tu za Zuchu nacheza naangalia. Umeona? Kwa sasa cha muhimu tu kwamba Zuchu ni msanii ambaye bado ni mdogo kiumri, ni mdogo sana.
Na Mwenyezi Mungu amempa kipaji na amepata kufahamika sehemu mbalimbali. Anatakiwa aishi kistar, anatakiwa aishi kama msanii wa kike, awe kioo cha jamii. Pia apunguze mambo ya kukaa uchi, vinguo vidogo dogo. Ni mtoto wa Kizanzibari yule. Mamake ni Muislamu mtu mzima sasa hivi. Babake sio Athumani yule nani, umeona. Kwa hiyo sasa kutoka na sehemu alipotoka Zanzibar ni nchi ina unajua kule Zanzibar ukienda wanatuona sisi watu wa huku bara tuna maadili ambayo sio. Si ndio kwenu huko, si ndio?
Yeah.
Lakini sasa Zuchu anatakiwa abadili, unajua mavazi sio kwamba
Ndio tabia yako.
ndio kwamba eti usanii kwenye mavazi. Unaweza ukawa unavaa vizuri lakini ni msanii mzuri tu. Na watu wakaiga unavyovaa na watu wakakupenda jinsi unavyovaa. So umeona kama rais wetu Samia, Mama Samia Suluhu Hassan, mavazi yake mpaka watu washaanza kuiga jinsi namna kuvaa. Mimi napenda amekuwa ni mzalendo, ni mtu ambaye anaheshimu maadili ya kidini na ni mtu ambaye anathamini ule utu wa wanamke kwamba anatakiwa ajistiri. Sasa mtoto wa Kizanzibari anakaa uchi, anatembea uchi, lakini ni huko fotokopini.
Tumeona sehemu mbalimbali wafanyabiashara, watu wenye maofisi yao siku ya birthday ya mama, kwa maana ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watu wakatengeneza keki zao zenye picha ya rais na kuwa wanakata keki kwenye maofisi yao na wakishangilia kuzaliwa kwa Mheshimiwa Rais kwa maana ya kumbukizi yake ya kuzaliwa. Labda neno lako ni lipi kwa Watanzania ambao walifanya hivyo? Nia na madhumuni yao ilikuwa ni nini haswa?
Ni kumfurahia. Kwanza lazima tufurahie nchi yetu kwamba ni nchi ya amani, ni nchi ambayo unajua bro, kuna nchi zingine ambazo watu hawakai pamoja kama hivi. Kabila ile kabila hawakai pamoja, lakini tunakaa vizuri, tunakaa pamoja. Umeona nchi yetu ina amani, rais wetu ni mashallah, Mungu amempa hekima na busara. Kwa watu wanafurahia kutokana na kiongozi wetu kwamba yuko na afya na vizuri. Alafu mimi pia nashukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah kwamba mwaka ambao amezaliwa mwezi ambao amezaliwa Mama Suluhu Hassan, Samia Suluhu Hassan, Samia Suluhu nani?
Sasa
Hasa
Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwezi wa kwanza ndio aliozaliwa, na mimi nimezaliwa mwezi wa kwanza.
ah, bwana.
Kwa lazima mniheshimu.
Okay.
Mimi nimezaliwa mwezi mmoja na rais. Kwa hiyo hakuna mtu akunibabaisha.
Safi sana. Hakuna mtu akukubabaisha.
Hakuna kunibabaisha.
Sasa juzi
Nimezaliwa mwezi mmoja na rais. Mimi nimezaliwa tarehe 19 mwezi wa kwanza 1980 na yani 80 na.
okay, juzi Khadija Kopa wakati tunazungumza naye exclusive interview, aliulizwa swali na mwandishi wa habari akisema kwamba ilisemekana kwamba kabla ya mfungo wa mwezi wa Ramadhani kuna posa itapelekwa kwa familia ya Zuchu, yani kwamba anaolewa na Diamond Platinumz. Lakini Khadija Kopa alivyoulizwa, ambaye ni mamake Zuchu, akasema mpaka sasa hivi hajaona posa yoyote na mwezi wa Ramadhani unakaribia. Sasa wewe maoni yako ni yapi? Kuna ndoa hapa au imekaa vipi?
Kwani Zuchu sana maisha yake au anaishi na mwanaume? Zuchu sana maisha yake. Akana maisha yake afunge Ramadhani. Mambo ya kufuatana fuatana nyuma nyuma kama nini maana yake nini sasa? Kama ruba. Huyo Dayna Mwaka kivyake na yake watu wafunge Ramadhani waswali basi. Jamani simu zenu za tochi hizo zimeni. Wasikia bwana? Kwa Zuchu yeye akaya ajistiri afunge Ramadhani, amuombe afunge Ramadhani kutoka na amuombe Mwenyezi Mungu istighfari, amuombe msamaha kwa makosa yote aliyofanya, na Mungu ampe umri, ampe afya na aazimie kutoyarudia maasi, aazimie kutorudia makosa. Hata watu wakija kwa njia gani, aazimie kutorudia makosa mpaka atakapoleta barua ya posa. Watakapopeleka barua ya posa katika ule msafara, mtaniona na mimi nipo na joho langu.
Ah, kwa maana
Kivipi ikiwa wewe hauna ukaribu kabisa na Diamond?
Mimi mambo ya kheri, mimi mambo ya kheri nayapenda.
Kivipi uwepo huko? Okay.
Mambo ya kheri nayapenda.
Okay.
Kwa hiyo sije kuona kheri yoyote kwa yule mtu, ndio maana sije kusuhubiana naye.
Okay.
Akiona jambo la kheri, mambo ya kheri mimi nayapenda.
Okay.
Kwa hiyo kupeleka posa na jambo zuri, lazima na mimi nitaenda kwenye msafara.
wakati tunasubiri ndoa, tuliona moja kati ya safari ya Diamond akiwa anatoka nje, Zuchu alikwenda kumpokea, lakini akatuonyesha kupitia Instagram yake chumba ambacho kaandaliwa Diamond, kimepambwa maua na kitanda cha futi 2, kwa maana Diamond anakuja kwenye chumba hicho.
Na kitanda cha futi 2.
Kidini ikoje? Ni sahihi?
Sasa mimi hapo siwezi kuhukumu kwa sababu siwezi kujua, sikuona kile chumba kikiingiwa na mtu. Mimi nimeona kitanda tu kimepangwa. Kwa hiyo siwezi kuhukumu kwamba Ni haramu sana nini? Wakati sijaona, ametuonyesha tu chumba. Lakini hatukuona mtu ameingia. Au ulimuona mtu ameingia? Kwa nini tuhukumu kitu ambacho hatujakiona?
Lakini ka maandalizi kwamba mgeni anakuja na mgeni ndio ameenda kuchukuliwa uwanja wa ndege na chumba kile ndio anaenda kupumzika.
Maandalizi ya nini? Sasa mpaka tuone ameingia, akiingia tutatoa sheria, tutatoa hukumu. Hatuwezi kuhukumu kitu ambacho hakijatokea.
Sawa sawa. Mi nataka nirudi nyuma kidogo na kitu ambacho umekizungumza.
Unapenda sana nyuma eh?
Kusema kwamba
Maana kila unaponiuliza lazima utaje nyuma.
sawa sawa, hicho unachokifikiria it's okay. Umesema siku ya posa ambapo Diamond ataenda, wewe uko tayari kumsindikiza. Do you think kwamba Diamond anaweza kukubali wewe uwepo kwenye hiyo posa yake ikiwa wewe na yeye hamna ukaribu? Na even though mlikuwa mna ukaribu nyuma, mliwahi kuwa na ukaribu way back, baadaye ukaribu ukaisha na ushikaji ukakata, unahisi anaweza akakubali hicho kitu kitokee?
Mimi sijakwambia nitakuwa kwenye msafara wa huyo mtu, mimi nitakuwa kule kwa kina Zuchu.
Okay.
Sisi ndio tutakaopokea barua.
Okay.
Kwa hiyo utakuwa ukeni.
Sisi ndio mimi nitakuwa ukeni. Sisi ndio tutakaotaja mahari.
Eh.
Uliza swali lingine.
Ostaz Juma, nataka tumalizie hapo kwa Zuchu. Kwa kitu ambacho kilitokea ni kwamba yeye alikuwa akiomba ndoa kwa baadhi ya wafanyakazi.
Naomba kidogo samahani.
Nataka uizungumzie hiyo.
Zuchu alikuwa anaomba ndoa.
Okay.
Anachokitaka yeye ni ndoa peke yake, si ndio?
Yeah,
Ah, basi mimi nitapeleka posa. Yes, aomba ndoa.
kwa Diamond, lakini
Ah, sasa siombe kwa mtu mmoja. Yeye aombe ndoa yoyote atakayejitokeza muoe basi peke yake.
Kwa
ni kwa sababu
Shida ni ndoa.
hiyo unatamani kujitokeza wewe la kumuoa?
Sio natamani kama sio kama natamani. Yeye kama anaomba ndoa, mimi nipeleke barua, nipeleke posa. Wallahi niko serious.
Kumuoa Zuchu.
Ni muoe Zuchu.
bwana, kama unatikisa mkia wa Simba.
Natikisa? Hey, unijui. Natikisa.
Muda huo Simba ana njaa.
Wallahi Zuchu sasa hivi aniambie nipeleke barua ya posa, nitajue mahari ya aina yote nitatoa, ni muoe Zuchu.
Kwa hiyo tuiweke sahihi kwamba Ustazi Juma na Musoma yuko tayari kumuoa Zuchu.
Na mimi ndio maana naomba huko aondoke kabisa, watu ndio apotee, yani asahau kabisa, mimi ni muoe Zuchu. Nimstiri mtoto wa watu wallahi. Anahangaika sana mtoto. Ndoa ni kustiriana. Huyu mtoto ndo ni mstiri.
Kwa hiyo nataka kwenda kumpa stari.
Yeah, mimi nitampa stara, nyinyi mnafikiri mtakuwa kwenye harusi yangu.
Kwa jinsi unavyomtazama Diamond, unahisi hawezi kumpa stara? Diamond anampenda sana yule binti.
Angeshampa, hana uwezo wa kumpa stara, angekuwa shampa stara hiyo.
Anampenda sana yule binti japo
Ah, mpendi bwana, mtu anayempenda anamstiri. Mtu anayempenda angekuwa shampa stara muda mrefu, ampendi, ana muongo tu.
Ujumbe wako wa mwisho kabisa kwa Zuchu kama anakusikiliza sasa hivi hapa, unatamani kumwambia nini?
Nampenda sana Zuchu. Nampenda sana sana.
Na nimeona mpaka sauti kama umeilegeza hivi
Naomba kokote aliko Zuchu ajue afahamu nampenda. Yeye niambie nifanye nini nimuoe, nimstiri. Sasa nataka kustiriwa yeye yule.
Zuchu.
Nitamstiria.